Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Historia ya George Floyd. Karibu ni kufahamishe kuhusu historia halisi ya George Floyd ambaye aliuawa kikatili sana na mapolisi wa Marekani katika tukio ambalo wanasema alitumia pesa bandia, lakini ni tukio la kiubaguzi kabisa. Hii ni historia halisi ya George Floyd na hii ni HMG Africa, channel ya Kiafrika. Tukisema Back to Africa Movement. Anaitwa George Floyd lakini jina lake halisi anajulikana kama George Perry Floyd Jr. Alizaliwa Oktoba 14 mwaka wa 1973. Alizaliwa huko Fayetteville, North Carolina nchini Marekani na amefariki Mei 25 mwaka huu wa 2020 ama 2020 akiwa na umri wa miaka 46 huko Minneapolis, Minnesota nchini Marekani. Majina yake ya utani anaitwa Big Floyd ama Big George, vile vile Perry ama G. Amesomea huko South Carolina Community College. Alikuwa anafanya kazi ya kuendesha magari na mambo ya ulinzi katika makampuni mbalimbali. Alikuwa ni mtoto wa tano katika familia ya mzee Floyd. Kabla picha George Floyd kuangushwa na kukabwa chini ya miguu ya polisi na hivyo kusababisha chuki, hasira na maandamano nchini Marekani, Floyd amepoteza maisha, lakini katika ukuaji wake alikuwa anacheza soka nchini Marekani kwenye klabu ya Yates High School Lions katika mji wa Houston mwaka wa 1992. Mwaka wa 2007 alikamatwa kwa kosa la kupora na mahakama iliamuru kufungwa miaka 5 jela. Hata hivyo, George Floyd akiwa na umri wa miaka 46 alikuwa anajulikana katika mji wa Minneapolis ambapo hadi umauti unamkuta Mei 25 mwaka wa 2020 na 2020 ni miongoni mwa watu wa Marekani ambao walikuwa wanatafuta tonge la kila siku kwa kukabiliana na changamoto za maisha hapa na pale. Kifo chake kimesababisha huduma za umma za kiafya kuwa hafifu, hata janga la kiuchumi kwa Wamarekani kutokana na maandamano yanayoendelea nchini humo. Kwa wakazi wa Houston, Texas, ambako Floyd alikulia katika miji hiyo ambayo ina idadi kubwa ya watu wenye asili ya Afrika, kusini mwa jiji hilo la Minneapolis, wanafahamika kwa maisha yao ya kawaida ya kati. Majina makubwa katika tasnia ya muziki nchini Marekani yameanzia huko. Msanii Beyonce amekulia katika mji huo. Drake, mwana hip hop raia wa Kanada, pia amekulia maeneo hayo ambayo yanaelezwa kuwa na watu wenye mawazo ya muziki wenye utamaduni wa hip hop. Licha majina makubwa kutokea huko, bado kuna changamoto kubwa sana kama umaskini, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa usawa wa kiuchumi umekuwa siri ya wakazi katika mji huo na miji mingine nchini Marekani. Muda wote nikiona mtu ambaye sio mwenyeji wa maeneo haya, huwa namwambia kuwa hakuna umaskini kama ule, kuna shida kubwa, ni mji wa kihuni sana, alisema Roniel Lillard ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa George Floyd. Bado watu wanaishi kwa shida, milio ya bunduki kawaida kabisa huku. Kuishi huku ni vigumu kukwepa matukio kama hayo, aliongeza Lillard ambaye anaimba muziki wa hip hop. Floyd alikuwa anajulikana sana katika shughuli za uratibu wa majengo. Pia alikuwa kama mwandaji wa tofali za kujengea majengo hayo na wenzake kama akina Coney Holmes. Alikuwa ni mtu mwenye miraba minne akiwa na futi 6 na inchi 6. Rafiki zake waliokuwa naye utotoni wanamuelezea kama mwanaume mkamilifu zaidi kwa namna alivyojengeka, akimudu vyema soka la Marekani na mpira wa kikapu. Tulikuwa na miaka 12 pekee, lakini yeye alionekana mkubwa kwetu. Alikuwa na mguu wenye urefu wa futi 6. Rafiki yake mmoja utotoni alimuelezea Floyd anayefahamika kwa jina la Jonathan Ville. Sikuwahi kumwona mtu mrefu kama yeye, aliongeza. Katika timu ya John Yates High School alikuwa akivalia jezi yenye nambari 88. Kipindi hicho anasakata kabumbu ya Amerika, lakini baadaye alionekana angefaa kucheza mpira wa kikapu katika timu ya chuo cha Florida Kusini, ambako alikuja kuhamia huko mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 1995. Alirudi tena Texas kwenye chuo cha AM Kingsville. Hata hivyo hakumaliza masomo yake ngazi ya chuo, alisema Bwana Lillard. Nadhani kutokana na hili kuna kitu kimeongezeka kikubwa kuliko hata George Floyd, alizungumza Lillard alipokuwa anazungumzia maandamano hayo. Kila mmoja ameumizwa kwa Marekani aliyemua na haki ya Wamarekani wenyewe. Mimi, wewe, yule na sote wa Afrika wote popote walipo duniani lazima tuungane kulani kitendo hiki cha ubaguzi wa rangi na mauaji. Tukisema Back to Africa Movement, lakini tukimalizia rest in peace George Floyd.